Ndugu wajumbe, mbele yetu ni mgombea ndugu Godwin Azaria Mkanwa. Ndugu mgombea, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Dodoma wa Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi wa mwaka huu. Naomba nakupa dakika 3 upate kujieleza. Karibu sana.
Asante mwenyekiti. Niliyesimama mbele yenu naitwa Godwin Azaria Mkanwa. Katika karatasi ya kura niko namba 3. Hivi punde nilijiudhuru pamoja na kamati ya siasa ya mkoa. Nimeongoza mkoa wetu miaka 5 Chama cha Mapinduzi. Leo narejea kwenu kuomba kura leo. Ndugu wajumbe, miaka 5 iliyopita tumeweza kujenga uchumi imara katika mkoa wetu. Mapato yetu 2017 yalikuwa milioni 300. Leo tumefikisha mapato hayo bilioni 3, sini asilimia 1000. Baada ya kufikia malengo hayo, tumeweza kufanya mambo yafuatayo: kulipa mishahara, kwa sababu mkoa huu ni mkoa ulibainika kwamba ni tunajitegemea sasa. Tunalipa mishahara watumishi ngazi zote, tunalipa posho za viongozi ngazi zote, nyinyi ni mashahidi. Lakini pia tumeendelea kusaidia miradi ya kijamii katika wilaya zote. Baada ya mapato hayo sasa, katika maboresho tutaendelea kutoa ruzuku sasa, maana uchumi wetu umeimarika. Tutatoa ruzuku katika ngazi za wilaya, tutaanza kutoa ruzuku ili kufanya wilaya ziweze kufanya vikao vyake bila shida na utekelezaji katika ofisi ufanyike bila shida. Tutatoa ruzuku kila wilaya, tutaendelea kutoa ruzuku kila kata ili kata nazo ziweze kufanya kazi zao sawa sawa. Tutatoa ruzuku kila kata wakati wa uchaguzi wa dola. Tutaanzisha mfuko wa kuweka fedha kwenye kila kata ili kata hizo madiwani msihangaike kutafuta fedha kutoka kwa watu wengine. Tutatoa ruzuku kila jimbo, kila jimbo hapa mkoani, majimbo yetu yote, ili wabunge msiingize kwenye mfuko wenu katika jambo hili. Katika swala la usafiri, tutatoa usafiri katika miaka hii 5 ijayo, pikipiki kila kata, baiskeli kila tawi, ili kuwafanya watendaji wetu wafanye kazi kwa raha. Katika mfumo wa bima ya afya tunakwenda kuangalia mara bunge litakapopitisha kuhakikisha tunawekea bima za afya viongozi wetu wa matawi, wa kata katika mkoa wetu. Hayo yatafanyika kwa uhakika chini ya uongozi mtakaonipa kuanzia leo. Hakuna mahali ambapo mtu ataendelea kufanya mambo hayo. Tutaendelea kuwaunga mkono miradi yote ya maendeleo inayoanzishwa na tumeanza kufanya kama ripoti yetu inavyoonyesha.
Ndugu mgombea, sasa omba kura.
Baada ya maelezo yangu haya, naomba kura zenu zote mpeni Godwin Azaria Mkanwa namba 3 bila kukosa. Natanguliza shukrani za awali kwa kupata kura nyingi leo. Asanteni sana.
Swali la kwanza kama lipo. Kuna mkono? Kuna mkono? Hakuna eh? Upo? Haya, ruksa, ruksa. Nimeona kule.
Nashukuru kwa kupewa nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano huu. Swali langu la kwanza naomba nimuulize.
Ujitambulishe kwanza vizuri.
Kwa majina naitwa Elias Wenjila, Mheshimiwa diwani wa kata ya Makutupora. Naomba nimuulize swali langu mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake. Swali langu kama lifuatavyo. 2017 tulimpa mwenyekiti, 2020 alisimamia uchaguzi wa madiwani, lakini katika kusimamia uchaguzi wa madiwani Baadhi ya madiwani alikata majina yao ikiwemo mimi Mheshimiwa Lenjila. Sasa leo anasema kwamba tumpe nafasi hii. Je, tukimpa hata tukata majina tena?
Hilo sio swali kwa sababu ni kamati ndio zinaweza kukata jina, sio mtu. Swali la pili kama lipo. Swali la mwisho la tatu. Kuna mkono? Haya, swali la tatu asimame, apewe chombo. Nadhani Kondoa kule.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza mgombea amejieleza vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Halifa Selemani Ngede, ni katibu wa kata ya Chemchemu Kondoa mjini. Mheshimiwa mgombea wenye nafasi ya mwenyekiti amejieleza vizuri, lakini ametaja ruzuku ambayo imepanda kutoka milioni 300 kwenda bilioni 3, lakini huku tukishuhudia makatibu wa matawi wakiendelea kuteseka na kata kwa kubabaisha kuombaomba karatasi. Leo hii anatuambia nini? Asante sana kwa
Ndugu mgombea, tafadhali jibu swali hilo.
Asante sana Mjumbe Ngede, kwanza nipe kura yako. We nipe kura hiyo, usinibanie. Ukinibania utakuwa unakosea katika kujenga uchumi. Wachumi mko hapa, ukishatengeneza uchumi wako ukakaa sawa, sasa unakuja na mipango, na ndio hii nimeiainisha katika maelezo yangu. Makatibu wote kaeni mkao wa sawasawa kwamba sasa mtapata ruzuku ya kuendesha ofisi zenu ili ombaomba ya karatasi iishe, kwa sababu uchumi tumeshajenga. Na wakati huu tulikuwa tukihangaika kujenga uchumi kwa sababu hakukuwa na njia nyingine mbadala. Lakini washukuru waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge kwa kuzoesha ofisi za kata na za matawi kuendesha shughuli zao. Naomba kura yako Ngede, usinibanie.
Asante sana ndugu mgombea. Sasa hitimisha kwa dakika moja kama una la kusema kabla hujaondoka. Nakupa muda uhitimishe.
Katika kuhitimisha sasa, niwaombe wajumbe katika hitimisho, wote tulipo hapa tumrudie Mungu. Wote tulipo tumrudie Mungu. Muniidhinishe, maana msiponiidhinisha nitatoka nimeinamisha uso leo, nitasikitika sana. Naomba Mungu awapitie kwenye mioyo yenu. Asanteni sana kwa kura zenu.
Asante sana mgombea, tunakushukuru. Vijana watakuonyesha mahali unapopaswa ukae. Karibu sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.